Television, the City Station.
Miundombinu ambayo sio rafiki inazuia ufikwaji, kufikia tunasema huduma mbalimbali, hususan huduma ambazo ni za jamii na huduma muhimu za lazima kwa mtu kama mtu, na ukizingatia kwamba ni mtu mwenye ulemavu anakuwa anahitaji uangalizi wa ziada. Kwa hiyo unakuta vitu kama elimu, vitu kama huduma za afya, vitu kama taarifa. Kwa hiyo tunapokuwa tuna miundombinu ambayo sio rafiki, kwa mfano mtu anashindwa kufikia hospitali, anashindwa kufikia jengo la mkutano, anashindwa kufikia labda darasa fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha lazima, kama nilivyosema awali, ni cha lazima na ni takwa la kisheria kwamba endapo kuna jengo la umma lazima liwe lina miundombinu rafiki kwa watu.
Jengo ni refu sana, ngazi zimesimama. Kwa kweli upandaji wangu ulikuwa ni wa shida mpaka nikataka kuanguka, magongo ili kidogo nikabeni upande huku nyuma, nikazuiwa na bwana mmoja ambaye ni mwenyekiti wangu wa shirikisho Shikibula. Kwa kweli serikali tunaomba muangalie sana haya majengo, na kama kuna eneo jengo sasa hivi tuomba mtuwekee kipaumbele watu wenye ulemavu ili waweke mazingira yawe.
Tunashukuru leo tumekutana katika shughuli hii muhimu kabisa ambayo tulikuwa tukisubiri kwa siku nyingi, kwa sababu sisi kama watu wenye ulemavu ziko changamoto ambazo tunaziona hususan kwenye majengo yetu, majengo ya serikali, majengo ya watu binafsi. Tunaona changamoto ambazo zinatukabili, hatupati haki sawasawa ipasavyo kama wengine, kwa sababu sisi ni watu wenye ulemavu hususan wa viungo, kwamba majengo mengine kama hili tulilonalo hapa. Kauli yangu kwa serikali, naomba serikali iliangalie hili, itoe oda majengo yote ya serikali pamoja na yale ya watu binafsi yanayojengwa au yaliyojengwa yafanyiwe ukarabati, hususan miundombinu. Jengo kama hili tunachoomba lipate lifti ya kupanda kama lile la posta pale. Kuna lifti pale tunapanda tukienda TK kule tunaendaga tunapanda lifti mpaka kule juu vizuri kabisa bila shida. Lakini jengo hili ni changamoto kiasi kwamba au kama majengo haya hayataweza kufanyiwa hivyo, basi shughuli za
Siku za nyuma ilikuwa miundombinu ilikuwa haiko rafiki na walemavu, lakini sasa hivi halmashauri ya jiji imetilia maanani na kutilia mkazo swala la kuwajua kwamba kuna walemavu ndani ya jiji la Tanga. Kwa hiyo katika majengo yote mapya hiyo sera ya kuangalia walemavu imetekelezwa.
Tanga Television, the City Station.